Bana, huenda yale maneno ambayo Diamond Platnumz aliongea kupitia documentary hii hapa ambayo hadi sasa hivi inafuatiliwa vizuri kabisa, Young and Famous ya South Africa huko. Kuna maneno ambayo Diamond Platnumz aliongea kuhusiana na Zari, na Zari alibisha kabisa na vitu kama hivyo, lakini pia mashabiki wa Zari walimsihi Diamond Platnumz kwamba aache kabisa kumuongelea Zari the Boss Lady. Lakini leo hii kuna jambo tunaliona na watu wengi wanasema hili jambo Diamond Platnumz aliloongea pale pengine inaonekana alimaanisha vizuri kabisa. Unajua kiukweli tunatambua kwamba mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady waliachana ilikuwa ni mwaka 2018, na baada ya hapo Zari pamoja na Diamond Platnumz kila mmoja ameshika hamsini zake. Zari huko yuko busy na Shakibu, lakini pia upande wa pili huku Diamond Platnumz inasemekana kwamba yupo na Zuchu hadi sasa hivi. Basi kila mmoja anaendelea na maisha yake kama kawaida, lakini alichoongea Diamond Platnumz kupitia hiyo documentary alisema kwamba yeye anajua wazi kabisa kwamba leo hii akikaa chini na akimwambia Zari kwamba Zari, mimi bado nakutamani na napenda kuwa na wewe kama mke wangu, turudiane na tulee watoto wetu vizuri kabisa, maisha yaendelee mimi pamoja na wewe. Msanii Diamond Platnumz anatuambia kwamba anaamini kwamba akimwambia maneno haya Zari the Boss Lady, basi Zari hawezi kabisa kupinga na atakubali na atamwacha Shakibu aweze kuendelea na Diamond Platnumz na maisha yaweze kuwa vizuri kabisa. Hiyo ni imani ambayo Diamond Platnumz anayo. Sasa Zari alibisha kabisa, na Zari sasa hivi na Shakibu wamefunga ndoa kuanzia mwaka 2022 hadi sasa hivi tunaelekea mwaka wa tatu huu wa ndoa ya Zari pamoja na Shakibu. Lakini leo hii Watanzania wanasema pengine alichoongea Diamond Platnumz ni kweli kabisa kwamba Zari bado anahisia na Diamond Platnumz. Kuna furaha ambayo Zari sasa hivi ukitazama vizuri kabisa picha zake na video za Zari mbalimbali ambazo anatupostia huko, ni kama kuna furaha ambayo Zari anaikosa, kuna furaha ambayo Zari hana kabisa ukilinganisha na kipindi kile ambacho alikuwa na Diamond Platnumz. Mara nyingi sana alikuwa hata akiposti video, picha mbalimbali kwa Snapchat, Instagram, utaona kabisa kwamba huyu mwanamama ni mtu ambaye ana furaha na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kuna muda ni kama anakuwa hana furaha, na watu wengi wanasema kweli pengine anatamani arudiane na Diamond Platnumz na maisha yake ya furaha yaweze kurudi kama kawaida. Bana, mimi sina maneno mengi sana. Hebu itazame hii hapa picha ambayo Zari ametupostia siku ya jana hapa, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa kwanza. Na itazame vizuri kabisa hiyo picha, utaona namna ambavyo Zari amenyong'onyea na furaha yake imemtoka kabisa. Watu wengi wanasema Zari kweli ana huzuni asipokuwa na Diamond Platnumz, na pengine Diamond Platnumz alikuwa right, alikuwa sahihi kabisa pale ambapo anasema kwamba yeye anamjua Zari, kwamba leo hii akisema kwamba Zari naomba turudiane, basi moja kwa moja Zari atakubali kabisa kurudiana na Diamond Platnumz. Jambo hili limekaaje kwako? Tukutane hapo chini, andika komenti yako kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.